Na kwingineko, viongozi wa upinzani wameshtumu vikali serikali ya kitaifa kwa kutekeleza ubomozi wa nyumba katika mtaa wa kifahari wa Milimani katika kaunti ya Kakamega. Viongozi hao wanasema hatua ya serikali kuu kukosa kuhusisha serikali ya kaunti katika shughuli ya ubomozi inahujumu ugatuzi.
Mimi tuko kitu moja.
Akizungumza katika mkutano wa wajumbe wa chama cha ODM kaunti ya Kakamega, Odinga amesema utawala wa mikoa ambao sasa unajulikana kama wa kimaeneo uko afisini kinyume na katiba.
I want to say here today, the provincial administration went with the previous constitution. The new constitution has no provision for provincial administration. There's a nefarious act which they brought in to try to bring the national government down to the counties. Under the devolved system of government, the executive authority in the counties rests with the governor, not the so-called regional commissioner or any county commissioner. These are relics of colonialism that we must remove away. And we will go to court to declare this so-called provincial administration unconstitutional. County commissioner has no powers to interfere with the governor. Those went with the old constitution. There are no provinces.
Naye naibu kinara wa chama hicho Wycliffe Ambetsa Oparanya akipuuzilia mbali mpango wa serikali kutaka kuongeza nafasi za uongozi kupitia njia ya bunge, akisisitiza kuwa sharti mapendekezo hayo yafanyiwe kura ya maoni.
Nasikia wengine wanasema ati sisi tunapewa vyeo. Hakuna cheo chochote sisi tunataka, kwa sababu hao ndio walikuja na ajenda ya vyeo. Ile prime cabinet secretary na hao, official opposition leader ni hao, two deputy opposition leaders ni hao. Na sisi tunasema hiyo viti, wakitaka hiyo viti ikuwe hapa katika Kenya, katika structure yetu, mpaka tuende referendum. Hakuna mambo ingine shortcut ya kupitia kwa bunge, kwa sababu hao ndio wanaongoza kule kwa bunge. Wabunge wengi wamenunuliwa huko.
Viongozi hao wa chungwa wamedai kuwa Rais Ruto ana nia ya kuangamiza vyama vya kisiasa kwa kunyima senti vyama hivyo. Edwin Sifuna ni katibu wa chama cha ODM.
The only issue tuko nayo, and His Excellency Baba Raila Amolo Odinga knows, we are facing a very serious challenge kule Nairobi, kwa sababu huyu mkora ambaye alijiingiza State House ameamua kwamba atamaliza vyama vya kisiasa. Yeye kila siku anatudanganya kwamba yeye ni mwanademokrasia, lakini kwa budget ya mwaka uliopita, Political Parties Fund kwanza alipunguza na 500 million shillings, tukapoteza hiyo. Mwaka huu ametoa supplementary budget, imepita mwezi huu, mwezi uliopita huu, kwa sababu tuko Disemba.
Chama cha ODM kimeanzisha mchakato wa kuimarisha chama hicho, huku gavana wa kaunti ya Kakamega akikariri kuhakikisha kuwa kinasajili wanachama wengi.
Kwa hivyo chairman wangu wote, sub-branch chairman, nimewapatia assignment. In the next one month, kama hujapata ofisi utakuwa unaangusha chama. Wewe tafuta ofisi, mimi nitalipia ofisi rent for 6 months. Mimi nitapaka ofisi rangi ya ODM ili chama iweze kuimarika. Umeelewana pale? Jambo la mwisho, baba, hawa watu wanataka uchaguzi kuanzia grassroots. Kwa hivyo tunapoimarisha chama, leo tuko kwa shughuli ya registration. Mwaka ujao lazima tupate tarehe ya kufanya grassroots election kuanzia kwa wodi hadi juu. Sawa sawa? Kwa hiyo machache, ningependa kumkaribisha sekta.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.